Guys, kama vile mnajua jana vile kulikuwa na kulikuwa kubaya sana. Director wangu hapa aliumia na ameumia sana. So leo ameshinda amelala. Sasa ndiye ananikujia ananiambia hasikii vizuri hata kidogo, nimpeleke hospitali. So barabara yetu ni hapa tu, dakika moja, kama dakika moja tukue tumefika pale kwa barabara. So ndio ninataka niende juu ana complain mbavu sana na mgongo ni kama aligongwa na vibaya. So na tena tuangalie kama huu uso ifanywe scan kuonekane ni nini mbaya nayo. Sasa ndio tunaenda hospitali. So nilisema nikifanya kitu lazima ni record ndio ya security purpose, kwa sababu nilistuka jana kuona vile kulikuwa. So tuko karibu kwenda. Mtoto wenyewe sasa nitafanya nini? Hapa ni Pastor Nancy. Guys, tutatoboa katika jina la Yesu Kristo. Sababu after majaribu, after giza ni mwangaza mkubwa sana, na ninaamini hivyo, mwangaza mkubwa sana. I don't know, sijui ni nini inaendelea haswa, kwa sababu ukisikia mtu akikuthreaten usihubiri na ati watu wanapokea miujiza hiyo, mpaka unashangaa ni nini inaendelea. But nashukuru Mungu tu kwa mapenzi yake tu. Anajuanga yote ikikuja, nasemanga ni amen. Yote ikikuja, mazuri mabaya, sitakosa kusema Yesu ni Bwana. Nitaendelea kumuinua kwa sababu kule amenitoa ni mbali sana. Sasa my director wangu alikuja na kumbe alikuwa amegongwa jicho, mliona. Hiyo jicho aligongwa. Mi nikafikiria maybe si deep, vile alilala, ameshinda amelala the whole day. Mahali ameamkia tu, ameamkia tu akilia, yani akisema anasikia uchungu, anasikia uchungu sana sana sana. Hata kupumua alikuwa ananiambia hawezi, ni vile ni mwanaume, hawezi akajionyeshana, ataweza kulia ama atafanya nini. Na mimi sasa nikasema juu sasa anasikia vibaya na siwezi akalala akiwa na uchungu ile. Nikamwambia twende hospitali ndio uangaliwe, although kwetu ni karibu na barabara. Sasa vile tumetoka, mimi sikujua tumetoka vizuri kwa gate, tumetoka step na si mbali na barabara, ni karibu sana, lakini vile tumetoka one step, hata hatukwenda sana. Guys, mi nilisikia mtu ametoka na nyuma, na si nyuma, ni kama side, mi hata sikujua ametokea wapi, juu nilisikia nikasukumwa hivi, akachukua, akachukua, akamwekelea hapa, akakimbia. Nikajaribu kupiga nduru. Guys, hamkuona vizuri, hamkuona vizuri. Ukiangalia Jana alikuwa nimemwambia tu anisaidie kuchukua video juu nilisema ni vizuri nachukua na rekodi juu sasa ukianza kuzileta ni huwezi ukajua ni nani hako around. Sasa huyu msichana nikamwambia wanaiba anichukulie video ndio maybe hata kama utaona maybe haijaenda vizuri, si direct alichukua, ni mtoto msichana wa neighbor, na alikuwa na uoga sana. Sasa wakamchukua wakaenda, nikajaribu kuwakimbiza, walikuwa wengi sana, nikaona sitawezana, kurudi tu kwa nyumba. Mi vile tu nimerudi kwa nyumba, nikasikia nikakutana na barua, na vile mnaona iko na uchafu, nimeikuta hapa kwa mlango, nimekuta kwa mlango juu. Sasa nilikuwa nataka kupigia askari simu. Kuna askari jana tuliongea na yeye na nikataka kumpigia simu, lakini vile nimeingia kwa nyumba nimekutana na barua hapa kwa mlango, na hii mlango ikasema, inasema hivi: mimi ni mkula watu, mimi ni mkula watu. Mi sijui sasa mkula watu ni nini. Sasa sijui ni akina nani wanakula watu, mi sijui. Na tunakwambia wewe mama, usijaribu kuingiza maaskari kwa hii mambo, na kenye utaona usipige duru, ama tutawaua watu wako. Sijui kama angalia vizuri, najua una experience ya kuchukua hizi vitu, lakini Mungu atakusaidia tu, nisaidie tu. Sasa hivyo ndivyo barua imeandikwa, ni kijikaratasi tu imeandikwa tu hivyo. Sasa mi nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa sana. Nikaambiwa ninyamaze, nisiongee. Nimepigiwa simu, nikaambiwa nisiongee, nisipigie mafande mama askari, nisijulishe mtu, nyamaze. Failure to that, wataua watu wangu wote. Na kama vile hata wewe utaweza, huwezi ukataka mtu wenyu ashikwe. Mimi sasa ni Mungu tu ninaomba. Mtoto wa wenyewe sasa mimi nitafanya nini? Nitafanya nini na mtoto? Ni mtoto wa wenyewe. Sasa mtoto wenyewe nilikuwa nampigia simu akuje afanye nini? Kama ningejua hii mambo ndio itamshika, nilimwambia kuja afanye nini mimi? Nilimwambia kuja afanye nini? Mtoto wenyewe nitamfanyia nini mimi? Na vile hawa watu ni wengi, wameniambia nisiambie polisi, nitafanya nini? Mtoto wenyewe. Watu wameniambia wanataka 100,000 ndio waachilie huyu mtoto. Mi nimeshindwa, ni mama yangu, ni huyu mtoto, ama nini nitafanya